We guys, TikTok kamenuka watu wangu, kamenuka. So guys, Nyako amekuwa na beef, okay, na some TikTokers and hii beef imefanya akaharibu biashara ya TikTok kabisa completely, because ni kama watu hawakuwa wanajua na wanaelewa kuwa hawa TikTokers wenye wanafanyanga game pale TikTok huwa wana earn, and not just ku earn, they earn a lot of money, okay? So Nyako amekuwa na beef yeye mwenyewe akijiambia na Mary Rida, but mimi nimekuja kunotice kumbe group ya Mary Rida ako na group yake yenye walikaa chini na wakadiscuss kumhusu Nyako. So Mary Rida hakuwa anafanya chenye alifanya akiwa peke yake. Actually behind the tent Mary Rida alikuwa amemtetea Nyako ndio akuwe one of the members of the group ya gamers. Okay? Gamers ni hao watu wenye ukienda TikTok most of the time siku hizi huwa wanafanya game hivi, yani wanatukanana like wana mtu mwenye ako na nini mingi, mtu mwenye amepewa pesa mingi, ye ndio anakaa chini alafu anaambia hao wengine wasimame, maybe wa dance, maybe wafanye kitu, anawa challenge. Okay, so Mary ako na group ya Mary Rida. Kuna this guy mwenye anaitwa Chicha, kuna mtu mwingine anaitwa Hana Benta, kuna Githaiga wa Chai and kuna groups watu wamejieka kwa groups, si hao tu, kuna watu wengine wako kwa groups, but this group really really do well, okay? They get a lot of money pale TikTok, okay? Na kufungua hiyo live, kuambia watu tap tap the screen, unaambia watu wako, followers wako, watu wenye wanakupenda, unawaambia send for me a lion, a whale, a money gun and whatever. So watu hawakuwa wamechanuka na kujua kuwa like this is a lot of money that Kenyans earn. Kuwaona wakicheza game moja wanaweka chini, ya pili wanaweka chini, ya tatu wanaweka chini, hawakuwa wanajua ni pesa. So Nyako akajoin life ya Mary Rida and Mary Rida chenye alifanya, cause hakuwa anataka kucheza na Nyako kulingana na venye walikuwa wameongea nyuma ya tent, okay? Akamdrop Nyako. The moment alimdrop Nyako, aliharibu kila kitu. Naye Nyako, unajua Nyako have been doing very very good on TikTok, very very good, okay, but not now, huh? Hizo miaka zenye zimepita, Nyako mpaka akachaguliwa president of TikTok. She was the top, yeye ndio alikuwa anasema, and she earned good money. Yeye ndio alikuwa TikTokers wale wa kwanza, okay, wenye wanajulikana sasa hapa Kenya kutrade na kupata pesa mingi sana. Just know that Nyako kuna time yenye aligiftiwa 200 lion, okay? And in that time if you converted one lion to Kenya money ilikuwa like 40,000 Kenya shillings, okay? So kuna time Nyako aliearn millions, okay, in a day, millions in a day in TikTok, okay? So Nyako nyota yake ilienda ikakuwa chini, imeenda chini kabisa. And after kuona nyota yake imeenda chini, most of the time huwa anajaribu kujiingiza kwa watu wenye wanakaa wako na nyota, okay? And juu ya venye yeye alikuanga harsh, you remember time ya Nyako, Nyako time yake alikuanga very harsh, alikuanga anatukana watu, kila mtu anamtukana, anamdhalilisha. Actually hata ungepanda tu kwa life yake hivi na unaenda kumuuliza swali, Nyako angekwambia uko na followers wangapi? Toka hapa na hata uko na followers mmoja, uko na followers wawili, uko na 20,000 followers, okay? Hivyo ndivyo Nyako alikuwa anaambia, but sasa nyota yake ilienda chini. So ile time alifeel Merida amemfanyia madharau, Nyako alikasirika sana. Na venye alikasirika, aliamka na akaamua kuwa ataharibu hiyo kazi yote yenye hawa watu huwa wanafanya, the gamers now kwa jumla, okay?
Akakuja akaambia, you know guys, as a Kenyan, mimi nataka kuambia our gamers huwa wana ujue Nyako bado wako na followers, lakini kitu yenye watu waliachanga kufanya ni kumgift. Juu hata saa hizi after kuchanua watu na kuwaonyesha kuwa ati our gamers, our TikTokers huwa wanapata pesa mingi. Saa hizi guys, kulingana na venye Nyako alituambia, there is this app yenye iko Google. Ukienda kwa Google ama Chrome unaandika Tikrip. Okay, ukiandika Tikrip, hiyo app inakuonyesha vyenye TikTokers, any TikTokers mwenye unataka kusearch vyenye huwa analipwa. Okay, ukienda tu utajua huyu alipata 5,000, alipata 4,000, alipata 100K, alipata 150. And let me tell you guys, mimi nime notice kuna watu wenye wanafanya vizuri tena sana. Kuna watu wenye wanatokanga na 200, 300,000 Kenyan money. Na ndio hata huwa nashangaa mtu kama Prince Mwiti anaweza amka aseme leo nanunulia watu kama 10 breakfast. Nao watu wakiona hivi wanampenda kabisa, na the next moment wataenda kumgift. Okay? Akigift watu 10, hata akigift watu 10 awapatie 1000 1000, maybe that night amepata like 100K thousand. Hizo ndio pesa zenye amepata, ama 200K thousand. Okay? 200K akitoa 10,000 atabaki na 190. Okay? Hizo ni pesa mzuri sana, let me tell you guys, in one day. Imagine huo mtu in a month atakuwa amemake pesa ngapi? Ndio unaona watu kama akina King Tizian, my friend, mtu kama King Tizian zile pesa ametengeneza TikTok before, not now. Saizi ako chini tu sana, lakini he used to make a very good money. Okay? So Nyako alikuja akaambia watu, you know what guys, hao watu huwa mna gift, wako na pesa sana, wanawabebanga ujinga, wanawaambia tap tap, na wakiwaambia tap tap, hizo nini mnatumanga ni gift, wanapata pesa mingi sana. We uko pale, you even don't earn 10,000 Kenya shillings, na saa hizi we una gift mtu pale, unamtapia screen, and at the end of the day he or she will go with more than 100K Kenya shillings at home in one day. Woo, Wakenya wamechizi watu wangu. Yaani Wakenya wametokwa na mapepo. Wakenya wametokwa na mapepo, let me tell you guys. Saa hizi venye tunaongea na nyinyi, as we speak now, Kenyans TikTok kumewaka moto, cause guys, yani Nyako ameharibu. Kila mtu anasema you know what, mimi sitawahi cheza hizo games. Guys, this is the money someone is earning. Okay? Hizi Kenya siku moja Mkenya anapata hizi pesa ni 107, ehe. Kwa dola ni 800, 8, $835 in one day. Huyo ni Kenya, ni Mkenya. Na kazi yake ni kuenda pale kuambia watu tap tap the screen, send gift and whatever. You know, they have followers, they have followers. Ndio unaona kukitokezea kitu au watu wanapigana, wanapigana na mshene ya uongo. Ha? Wanawapatia mauongo mingi and you guys mnajaa pale. Mnajaa hivi. Hey, mnajaa mtu kama nani Lady Jacqueline, eh? Let's try to look for Lady Jacqueline. Wamesema inaitwa lip. Okay. Acha tuone Lady Jacqueline. Acheni tu tujaribu. Kama amekuwa nini je, aha, mbona ina nini? Okay, acha tuone. Mbona ina nini nakata? Okay, acha tuone. Lady Jacqueline. Jacqueline. She have been doing well, very very good on TikTok. Saa hizi sijui, acha tuone kama amekuwa live jana ama juzi, tutaona. Aha, Lady Jacqueline haileti. Lady Jacqueline, kwani anajiitanga aje TikTok? Acheni tuende tu pole pole tu, tusikuwe na haraka. Hii kitu imetufunza mengi sana. Acha tuone. Lady, aha, Lady Jacqueline.
Nione. Anajiita
Wadau, nimekuja niombee Nyako. Nimekuja.
Unasikia hapa anaombea Nyako kwanza, na sijui anaombea, hebu tusikie.
I pray for my sister Nyako.
Kwa nini?
My sister Nyako is suffering from one disease called jealousy.
Yeah.
Omera, the disease of jealousy has taken my sister Nyako, has taken her, has put her in the middle. Omera, tuo mar nyiego kawo Nyako moketo Nyako diere. Nyako ok nindi. Ka Nyako para para pesa ma jowadgi loso e TikTok. Omera, Nyako nyiego chamo. Nyako ok nindi. My dear sister, I want to pray for you. But before I pray
Anamwombea Nyako akijua sasa boka imeharibika. Nyako ameharibu boka, my friend. Eh? Nyako ameharibu kazi. That is Lady Jacqueline. Let me try to nini. Let me Lady Jacqueline. Okay. Let's look. Acheni tuone. Hii kitu imekuja kutufunza. Acha tuangalie sasa, acha tumsearch vizuri. Nilikuwa nimeandika na capital letter sasa ndio maana. Aha, small letter ready ready, ready Jack, bila haraka watu wangu. Jack, Jacqueline. Jacqueline, Jacqueline. Ah, search. Acha tuone watu wangu, ndio huyu. Acha tuone kama jana. Jana hajamake ngo, hajamake kitu. Date 23 Lady Jacqueline, acheni niwaonyeshe sasa ndio mjue watu wana make pesa. Alimake 200, acha niwaonyeshe. Alimake 200, mnaona iko wapi? Na ni dola. Alimake on date 23, asha, acha. Alimake $211. Aya, date 23, 23 ilikuwa jana ama ilikuwa lini? Ah, jana ilikuwa 24. Jana hajamake kitu. 23 amemake $211, that is equivalent to 20, around 25 Kenya shillings za Kenya. Hiyo siku ingine alimake $120. Hiyo siku ingine alimake 100 and alimake $40. Hiyo siku ingine alimake $108. Yeah. Na hii ndio kitu yenye inafanya Nyako achizi, watu wangu. Nyako anachizi kuona how much money these TikTokers are making in a day. Watu wangu, kama huu mtu ana make 100 100 100 in one month, huu mtu ana make pesa ngapi? In one month, huu mtu ana make more than, huh? More than 3 million Kenya shillings in a day. More than 3 million Kenya shillings in a day. Watu wangu, na ujue kuna siku zenye zinakuanga ile time yenye unasikianga mushene imekuwa too much, kuna time huwa kana pick. These people really make good money. So Nyako anasikia hivi na nyota yake imeenda chini. Nyako nilienda niliangalia jana. Nyako ako na nini? Acheni tuone. Nyako ako na like 40. Anaenda $40. Acha tuone Nyako. Watu wangu, Nyako hapa amechanua watu. Hiyo wivu yake imemfanya, wivu ya Nyako imefanya mpaka watu wachizi. Nyako jana haja make kitu. Hiyo ingine alimake $50. That is date 23. Nyako alimake $50. Haya, sijui kama inaonekana. Haionekani vizuri, simu yangu ni chafu ama nini? Aya, alimake $50. Hiyo siku ingine alimake $21. Aya, hiyo siku ingine alimake $5. Hiyo siku ingine alimake $11. Ndio maana ana chizi. Watu wengine wakimake 200 and whatever something dollars. Sasa umeona watu wangu, Have you seen? Have you seen why people are so mad? So mad, huh? When they see others making money. And wewe mjinga, wewe unashindaga hapo ukipatiana gift ukitap tap. Hey, I thank God sijawahi pea mtu. I thank God. Shauri yenu. Mnafanya tu watu wanakuwa matajiri wa mtu anaenda Maldives, mnashindwa. Hey, ya watu wanaenda aje? Wanaenda aje my friend? Eh? These people saizi wamejipanga. Akina Prince Mwiti. Akina Prince Mwiti ni watu wenye huwa wana make pesa nyingi sana. Prince Mwiti imagine amefunga nini yake, you can't see. Ni mjanja amefunga. Prince Mwiti amefunga nini, you can't see. You can't see. Hata ukienda kugugu huwezi ona. Huwezi ona ana make pesa ngapi. Huwezi ona, ni mjanja. Prince Mwiti ni mjanja kabisa kabisa. Huwezi ona yake iko empty. Mambo ni mengi, wakati ni mchache. Hey, Nyako, wivu itakuua, wivu itakuua.